Hallelujah. Welcome back again. This is Apostle Gilbert Manyasi. We are here live bringing to you the gospel of God as we promised you. We shall make sure that this channel shall give you whatever you want and pertaining the kingdom of God. Now, and above all, God shall be lifted and glorified in this channel. Today we shall continue our topic, what we were talking about the last time, about the life of man, the life of man. And we share a lot of things from Genesis chapter 1, Genesis chapter 2, and we talked about how God created man and the intention of God about man, what God wanted about man. And we shared about the fall of man. Today I want us to talk about the fall of man. The fall of man in the book of Genesis chapter 3. The Bible says that the Bible in the book of Genesis chapter 3, Genesis chapter, let us read. When God created man, man was set in the land of Eden. But in Genesis chapter 3, the devil came in, who is a schemer and a destroyer, and he knew that God loved man more than anything, and he wanted to take man away from the glory of God. He wanted man to miss heaven. So man was taken away from Eden. Eden means the presence of God, or a place where God used to meet with man. That's the meaning of the word Eden. Now, God had a big reason why he created man in three forms. God had a reason. He knew one day a man will fall and he will sin against God. After doing sin, then automatically he will not inherit the kingdom of heaven. Allow us to pray today as we go to this topic from where we left from the last time. Father, thank you, are the Lord, the same yesterday, today, and forevermore. We trust you, we believe in you because you are our Father, our strong tower, our lifter, our fighter, and our help. Father, we shall your word, let your word come down. Never shall be listening to this word today or in the future. Let this word be new. And let this word transform his or her life in the name of Jesus. Father, thank you in Jesus' name. Amen. In Genesis chapter 3, the Bible says, Genesis chapter 3, the Bible says, God gave man instruction in this book of Genesis chapter 3. The Lord told man, I have given you everything in the land, every fruit, what everything. But God gave instruction. He told man, but you shall not eat from one fruit, the fruit of life, or the fruit of knowledge, the tree of knowledge. But the devil came, the devil came, the devil came, and he was able to cheat a man through a woman, and the man went against the will of God. After doing that, man was chased away from the Garden of Eden. Therefore, punishment was brought to man. Punishment was brought to man. That's why I want to talk about it today. I want to talk about the fall of man. This punishment, I call it curse. God had to curse a man, and he had to, why should he curse a man? Because man had already gone away from his glory. So God had to curse a man. Ilibidi Mungu amlaani mwanadamu. Kwa sababu gani? Mwanadamu alikuwa ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi gani hayo? Mungu alitaka mwanadamu aishi kwa amani duniani, asihangaike. Chakula Mungu alikuwa anapea mwanadamu kila kitu alichokuwa anataka, na Mungu angemtembelea mwanadamu masaa yoyote yale, bali shetani ambaye ni muongo, muuaji, mharibifu, muuaji, yeye aliyefukuzwa mbinguni, yeye ni mwizi. Ole wake anayeabudu shetani, yeye ni mwizi, mfungwa, alifukuzwa mbinguni, akakuja kucheza na maisha ya mwanadamu ili kumtoa mwanadamu kwenye uwepo wa Baba. Kwa hiyo mwanadamu alipotolewa kukaingia laana, mwanadamu akaanza kuishi chini ya mateso. Ndio maana siku ya leo nitaeleza kuanguka kwa mwanadamu kwa njia ya laana. Laana ni nini? Mungu aliachilia punishment, akaachilia mateso kwenye maisha ya mwanadamu. Aliachilia mateso aina mbalimbali. Na leo huyu tutanena kuhusu laana, aina za laana, alafu tutaongelea kwa nini niongee kuhusu laana na kuhusiana na fall of man. Ninaeleza laana ni nini. Laana ni mateso ambayo mwanadamu anapitia, ni mateso ambayo mwanadamu anapitia baada ya kwenda kinyume na sheria. Ni mateso. Laana ni mateso ambayo mwanadamu anapitia Baada ya kwenda kinyume na sheria, number 1. Number 2, baada ya kwenda kinyume na kanuni. Number 3, baada ya kwenda kinyume na agano. Laana ni nini? Ni mateso ambayo mwanadamu anapitia baada ya kwenda kinyume na sheria au agano au kanuni ambayo imewekwa. Hiyo ndio laana. Now, wakati mwanadamu alianguka, Mungu aliachilia laana kadha wakati, akasema kuanzia leo hii utapitia hii, leo hii utapitia hii, leo hii utapitia hii. Akasema mwanamke utazaa kwa uchungu. Hiyo ndio aina ya laana ambayo Mungu alipeana. Mwanamke atazaa kwa uchungu, atahangaika, atazaa kwa uchungu, na akatengeneza uadui kati ya mwanamke na uzao wake. Cha pili, mwanamke alinyang'anywa mamlaka. Kulingana na Biblia in Genesis chapter 1, mwanamke alikuwa amepewa uwezo same na mwanaume, wote walikuwa equal. Lakini kwa sababu mwanamke aliruhusu shetani kumdanganya, alinyang'anywa mamlaka. Mamlaka ikapewa mwanaume. So mwanamke laana anayepitia ambaye ni kwa sababu ya kuanguka kwa sababu ya kwenda kinyume na kanuni ya Mungu, alinyang'anywa uwezo wa kutawala, mamlaka ya mwanamke ikapewa mwanaume. Kuanzia hapo ndio sababu wanaume wanatawala wanawake. Ila naye mwanaume kuna kitu alinyang'anya. Mungu alikuwa anapeana chakula, alikuwa anafanya kila kitu. Mwanaume naye akaambiwa utang'ang'ana, utateseka ndiposa ukapate chakula cha kula. Hizo ndizo zilikuwa laana za Mungu kwa mwanadamu. Na akaambia mwanadamu, na kando na yote ilibidi mwanadamu afe. Mauti sasa ikaletwa duniani, mauti. Kulingana na Mungu mwanadamu hakuwa akufe, ilikuwa mwanadamu aishi siku zote, au ilikuwa mwanadamu aende mbinguni kwa mfumo wa Yesu au Elijah. Hiyo ndio mambo iliyotokea wakati mwanadamu alitenda dhambi. Na nataka kuongea kuhusu laana nikiunganisha na the fall of man. Nikiunganisha with the fall of man. Maandiko inasema hivi, kuna aina mbalimbali za laana. Kuna aina tano za laana. Aina ya kwanza ya laana ni hii. Aina ya kwanza ni laana binafsi. Laana binafsi ni ile ambayo mwanadamu anaenda kinyume na wewe mwenyewe unamkosea Mungu. Maandiko inasema hivi, amelaaniwa au atakayeabudu Mungu mwingine atapigwa, hawezi, atapigwa na Mungu. Ni Mungu analaani akisema worship no other god but me. Laana binafsi ni mateso ambayo mwanadamu mwenyewe huwa anapitia baada ya kukosa, ye mwenyewe ametenda dhambi. Sasa kwa hiyo Mungu anampiga. For example, maandiko inasema mheshimu mama na baba ndipo siku zako siwe refu. Wewe ukosa kumheshimu mama yako na baba yako, unajitafutia laana binafsi. Hiyo ndio aina ya kwanza ya laana. Aina ya pili ya laana ni laana ya sheria. Sheria gani? Sheria ya kwanza ni Biblia hii. Unapoenda kinyume na kanuni za Mungu, kwenda kinyume na neno la Mungu. Maandiko inasema hivi, hii Biblia ni sheria na huwezi enda kinyume na sheria. Kuna aina mbili za sheria. Sheria ya kwanza ni sheria ya mbinguni, sheria ya pili ni sheria ya nchi, sheria ya tatu ni sheria ya kuzimu. Kuna sheria tatu. Mwanadamu akimkosea Mungu anaisingi chini ya laana ya kiungu, kwa hiyo ameenda kinyume na sheria ya Mungu. Mwanadamu akikosea serikali ya Kenya anaisingi chini ya ufungwa wa Kenya, anatupwa korokoroni. Hiyo ni mateso anapitia kwa sababu ameenda kinyume na sheria ya nchi. Na wale ambao wanaabudu shetani wakienda kinyume na kanuni za kuzimu huwa wanateseka, alafu wanapitia mateso. So laana ya pili ni laana ya sheria. Laana ya tatu ni laana ya Mungu, ya kumkosea Mungu, ambayo tumeona kwa Genesis chapter 3. Unapoenda kinyume na Mungu, Mungu mwenyewe anakupiganga, anakupea mateso, mateso ya kuhangaika na kuhangaika duniani kupitia shida. Kwa sababu gani? Umeenda kinyume na yeye, ni Mungu na ameweka sheria ambayo ni Biblia hii. Ukienda kinyume na hii Biblia na uende kinyume na sheria ya Mungu, mwenyewe atakupiga na atakuweka chini ya utumwa wa kishetani. Tuliona wana wa Israeli wakutuma wakienda Babiloni kwa sababu walikuwa wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Laana ya nne inaitwa laana bambikishi. Watu wengi, nisikilize vizuri unayenipata, watu wengi wameteswa na laana bambikishi. Laana bambikishi ni gani? Ninakuona leo unafanikiwa ila nakuchukia. Kwa sababu ya hiyo ninakuendea kwa waganga, ninakuroga, ninakubambikishia mashtaka.
Inasema wewe, kwa nini ufanikiwe? Nataka huyo mtu akufe. Kwa nini ajenge nyumba? Kwa nini aishi vizuri? Kwa nini watoto wake wasome? Watu wengi wameuawa na magonjwa ambayo si wamepigwa na magonjwa na shetani kwa sababu ya laana ya kubambikishiwa. Hiyo ni laana bambikishi. Kuna watu unanipata leo hii, kuna mateso unapitia mengi sana, ila si yako, ni adui amekuwekea. Laana ya tano ni laana ya udongo. Kila wakati mahali popote udongo umenajisika, wakati watu wanauawa, damu inamwagwa mahali popote, damu mahali popote. Wakati damu inamwagwa kwa udongo, huu udongo huo unalaaniwa. Au mahali ambapo kuna uchawi, eneo ambalo lina uchawi, udongo huo huwa unalaaniwa. Mkipanda mavuno hamwezi vuna. Hiyo ni laana ya udongo. Kwa Biblia kulikuwa na, ukiangalia kulikuwa na mtumishi Elisha, watu wakamwambia shamba hili ni mzuri, nchi ni mzuri, lakini inazaa mapooza. Udongo ulikuwa na shida. So laana ya udongo. Unaweza kaa maeneo fulani na upande vitu kwa shamba na uvune, kwa sababu either Mungu anapiga kiboko nchi au shetani. Kuna watu wanaitwa waganga, huwa wanaharibu mazao. Ama kama si hivyo, unapata eneo fulani watu wanachanganyikiwa, ama kwa hiyo udongo, ukikanyaga kwa hiyo udongo unapata kuna shida fulani fulani. Hiyo ni laana ya udongo. Laana nyingine ni laana ya nchi. Nchi kama Kenya, ama ukiangalia Sodom and Gomorrah, walitenda dhambi, ikabidi Mungu afyeke nchi yote. Wakati nchi inatenda dhambi ama viongozi wanatenda dhambi, kuna kuanga na mateso kwa nchi. Ndio maana mnaona mafuriko, mtaona njaa, vitu kama hizo unapatanga ni Mungu anapiga nchi, watu wote wanateseka. Hiyo ni laana ya nchi. Laana ya mwisho inaitwa laana ya ukoo. Laana ya ukoo. Laana ya ukoo ni nini? Unapata maandiko inasema hivi, baba zetu walitenda dhambi ila hawapo, nasi tunabeba mizigo yao. Nasi tunabeba mizigo yao. Hiyo ni laana ya ukoo. Laana ya ukoo inatokea wapi? Wakati baba au ukoo ulikuwa umejipeana kwa shetani. Ndio kitu kinaitwa utamaduni. Unasikiliza vizuri? Kitu kinaitwa utamaduni kimetokea kwa kitu kinaitwa mizimu. Kila ukoo una mizimu yake. Ndio maana utaenda ukaambia, kama wewe ni Mkikuyu utaambia sisi Mungu wetu, sisi mtu akifa kwetu tunafanyanga hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Tusipofanya hii inafanyika. Laana ya ukoo ni mateso ambayo mwanadamu anapitia kwa sababu ukoo wake ulijipeana kwa Mungu. For example, maandiko inasema hivi, wakati Abrahamu alikuwa anatengeneza agano na Mungu, alisema hivi, mimi Abrahamu na vizazi vyangu vyote tutakutumikia wewe Mungu uliye hai. So wakati Yakobo anapata na tatizo, aliomba Mungu kupitia, akasema Mungu wa babangu Isaka na Ibrahimu. Nisikilize vizuri sana. Mwanadamu yote aliye chini ya jua na hajaokoka hana Mungu. Mungu anayemtetea, ikiwa baba yake alikuwa mchawi ama mababu walikuwa waganga, kinachomtetea ni mizimu. Huyo mtu kuangushwa chini ni rahisi. Mateso ya wanadamu wengi inatokea kwa laana za ukoo. Hata kama ni wachawi wanakusakama, inamaanisha njia ambayo imefanywa kwa kupata ni kupitia mtandao wa laana za ukoo. Wakati mtu ako chini ya laana za ukoo, ni rahisi kurogwa na kuuawa, kwa sababu huyu mtu hana ulinzi wa Mungu. Kinachofanya mtu akienda kwa mchawi wanamuuliza unaitwa nani? Afunulia siri, unaulizwa jina lako unaitwa nani? Mtu anasema mimi naitwa Gilbert fulani fulani. Kwa hiyo anakuuliza majina matatu. Jina la kwanza ni jina la Kristo. Mchawi anapopiga ramli anataka kujua huyu mtu kwao ni wachungaji au hapana. Ndio maana wanakuuliza jina la kwanza, jina la Kikristo. Inaitwa la Kikristo. Ikipatikana huyu mtu alikuwa ameokoka, kumwangusha ni ngumu. Jina la pili ni jina la baba au jina la baba, jina la ukoo. Hiyo ni jina la pili. Kwa nini wanakuuliza jina la ukoo? Wanataka wajue ukoo wenu una nguvu za aina gani, ili wakituma mshale wasipigwe na mizimu ya kwenu. Jina la tatu, jina la mbali sasa ni jina la baba yako mzazi. Kwa baba yako mzazi wanataka kujua baba yako mzazi naye ana agano la aina gani. Ndio hiyo sababu wanadamu wanaulizwa majina mangapi? Matatu akienda kwa uchawi. Ila laana ya ukoo imetesa watu sana. Leo hii nitazungumza zaidi kwa laana ya ukoo. Nitaendelea kueleza hii kwa kipindi kinachofuata, na ubarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Keep on following. Naendelea kueleza hiyo kwa kipindi kinachofuata kwa jina la Yesu Kristo. Amen.